Kwa makofi. Huyu ni mzao wa huduma yangu binafsi. Shangilia kwa makofi. Nimemtafuta miaka 4 huyu. 4 years. Lakini amekuwa mnyenyekevu mpaka kesho. Shangilia kwa makofi. Nilipokwenda kufundisha sadaka sehemu mbalimbali za Tanzania, iwe Sengerema hakunikatalia. Nimeenda na Masanja Sengerema, Kongwa nimeenda na Masanja, Geita, hebu shangilia kwa makofi. Akiambatana na mzee wa kanisa Joel, hebu shangilia kwa makofi. Kwa hiyo usije ukanigombanisha na mchungaji Manuel Mgaa. Ni mzao wa huduma yangu, najivunia. Bwana asifiwe kanisa. Ataenda kutupa nyimbo mbili wakati wa sadaka hii, lakini kama naweza kusema lolote mchungaji, hawakuweko pale Mbezi Juu, na wale wa Mbezi Juu wengine wanatuangalia. Sikiliza, Bwana asifiwe kanisa. Ibada hii inafuatiliwa. Tulienda wilayani Kinondoni, wakati ule tumeomba mvua zinyamaze. Afisa mmoja akasema, ninyi ndio mnaomba mvua zinyamaze, hafu tunaona joto, tunapigwa na joto. Tulipoomba mvua zinyamaze zinazoua zikanyamaza, walitusikia, walituona. Wakasema ninyi ndio mnaomba mvua zinyamaze, lakini mmeachilia joto. Tukasema hata joto litatoweka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza, watu wanatufuatilia. Karibu mchungaji Manuel Mgaa.
Amen, amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusalimiane hivi watu. Mpungieni mkono. Haleluya. Naona ni askofu. Haleluya. Unajua mimi hamna neno la kubisha kwa askofu, kwa sababu hata kuwa mchungaji, bishop aliniambia wewe ni mchungaji. Na unaona Bwana akainua hiyo na ikawa. Sasa akisema askofu na bishaji. Na inawezekana siku nyingine bishop akaja akatamka mimi ni papa. Sijui na pigia Yesu makofi na vigelegele. Binafsi hakuna jambo la kujivunia kama kuwa na Yesu na kuwa mshirika wa Mito ya Baraka. Yaani hivyo vitu viwili kwangu ni fahari ya maisha yangu. Haleluya. Na nyinyi mmekuwa ni mashahidi popote unapoenda, ukisema unatoka Mito ya Baraka, ukisema uko chini ya Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa, kila mtu anakuheshimu kwa sababu askofu wetu amesimama na kazi ya Mungu kwa uaminifu kwa umri wake wote. Zaidi ya yote ameendelea kuheshimika na akijitoa kwa kazi ya Mungu. Mpigie Yesu makofi kwa ajili hiyo. Haleluya. Na alikuwa anaongelea bishop kwa habari ya Mbezi Juu kule tulikuwepo huko wiki iliyopita. Sasa tukako pale wale wenyeji pale ambapo ninataka kushushwa hiki kitu. Haleluya. Kitu kinashushwa pale. Wale wenyeji kwanza hawajaiona ramani. Halafu wakaja wakasema sisi tunakataa kanisa kwa sababu litakuja litupigie kelele. Alafu mmoja akawa anarifaa kanisa lingine liko kwa pembeni hivi upande mwingine. Anasema pembeni hapo kuna kanisa kanaweka speaker nje, kanapiga muziki. Sasa anavyosema vile kwenye kikao, unajua mmekaa hivi ndani unasikia kama ukatize yani huyo mtu, lakini sasa ngoja tu amalize. Alafu amalize, anaongea anaongea. Naona mbona anatuchukulia kwenye viwango vya ajabu. Alafu baadaye huyo jamaa alikuwa ni mwanasheria. Akasema kaka, umeongea vizuri, lakini naomba nikwambie kabla hujatuhukumu, hebu tembelea kwanza ulione kanisa letu lililoko Kariakoo. Haleluya. Nikasema kabla hujatuhukumu njoo uone kitu kilichogongwa hapa, halafu tukuonyeshe ramani ya tukio tunalotaka kulishusha. Nikaambia kwa taarifa yenu, kanisa linalojengwa hapa ndio litafanya haya maeneo yawe yana thamani zaidi, kwa sababu linashushwa tukio la kisasa kabisa. Haleluya. Na nataka niwaambie neema ya Mungu iko pamoja na Mito ya Baraka. Mahali kote ambako tulienda, tumepita huko, tumepokelewa, tumeenda manispaa, wametupokea kwa heshima, wanamheshimu askofu wetu, wanaheshimu hili kanisa. Kwa hiyo inatupa uwezo wa kutembea kifua mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nani asiyejua ya kwamba mialiko yote ambayo mimi nimeipata ya nje ya Tanzania, chanzo kilikuwa ni kutokea madhabahu hii. So maana yake hadi mataifa mengine wanaheshimu madhabahu ya Mito ya Baraka. Ndio maana hata sisi tunaotoka hapa tukienda huko pia tunaheshimika. Haleluya.
Sasa imagine zamani nilikuwa naenda tu nikiwa mchungaji mtarajiwa na mchungaji. Imagine nikienda kama askofu itakuwaje sasa? Si upige makofi kwa Yesu. Acha tuimbe. Karibu mke wangu tuimbe tafadhali. Jamani, nimeoa kwa wale wageni. Leo tuna wageni wengi mahali hapa na pengine ulikuwa hujajua nimeoa, mke wangu yuko hapa na tuko na watoto wawili. Haleluya. Na bado tunaendelea, tunamshukuru Mungu, umri bado unaruhusu. Kwa hiyo tunamshukuru Bwana. Haleluya. Salimia kidogo mke wangu, kuna wageni hapa hawajawahi kusikia sauti.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia katika jina la Yesu. Mungu awabariki.
Si unaona kwa Yesu hamna kuzeeka. Miaka miwili utafikiri ndio mimi natangaza uchumba hapa. Kuna mtu akija sasa ndio anatangaza uchumba, kumbe tuna miaka mingapi? Hivi miwili ni mingapi? Minne. Minne. Haleluya. Amen. Tuimbe, tumeambia tuimbe nyimbo mbili. Tuanze na nyimbo moja inasema niseme nini Bwana? Kwa maana Mungu aliyotufanyia hatuna hata cha kusema. Likorona lilishika ulimwengu, Bwana ametuhurumia. Likorona alipo sasa hivi, kuanzia kesho Bwana vitu vinarudi kama kawaida. Tuseme nini kwa huyu Mungu? Studio, tafadhali tuongoze tuimbe hiyo nyimbo inasema niseme nini Bwana. Haleluya. Na wakati huo ni wakati wa sadaka, kwa hiyo tafadhali karibu kwa ajili ya kumtolea Bwana sadaka. Na wewe ulioko huko unatuangalia online, ziko namba hapo zinapita kwenye screen, unaweza ukamtolea Mungu pia na Mungu atakubariki. Amen. Karibu studio tuimbe. Kama inachelewa wapigaji wako. Haleluya. Haleluya, haleluya. Tuanze kuja jamani, nyimbo itatukutanizi.
Shukrani zangu natoa kwako Mungu kwa matendo makubwa ulionitendea. Nasema asante. DG Production.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Nitasema nini kwako uliyenipa uhai bure, umenipa na neema yako, nisimame nikuimbie. Sina kitu cha kukupa wewe, pokea sifa za moyo wangu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, Bwana fanya moyo wangu uwe chombo chako cha sifa.
Niseme nini Bwana?
Niseme Baba, niseme nini mimi?
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Amani umenipa, furaha umenipa, kwako niseme nini Baba, Baba, Baba.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Twende. Kama kuna mama na kigelegele ni cha Yesu. Kuna wakati najitazama mimi nakumbuka
Kumbuka mbali. Kuna wakati najitazama mimi nakumbuka mbali, najiuliza moyoni mwangu hivi ni nini hapa kimetokea, niliyekuwa nikidharauliwa,
Eti leo naheshimika,
niliyekuwa sithaminiwi,
nami leo nathaminiwa,
sijawahi alikwaga popote.
leo makadi ni kede kede.
Nimegundua kuwa wewe ni Mungu, hata Masanja amekumbukwa, na uhakika tunaye Baba, hata na wewe utakumbukwa.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Niseme, niseme nini Baba?
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Umeniokoa, umenipa huduma, umenipa kazi, Baba nashukuru mimi.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Tulia kwa Yesu. Amen. Sasa wapendwa katika Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua ibada iko live? Wangapi wanajua ibada yetu iko live? Alafu kuna ile nyimbo yetu ya Mito ya Baraka inaeleza matendo makuu ya Mungu mahali hapa. Silas, tafadhali kimbia hapa mbele, ile kwaya yetu ya kanisa njoo hapa. Nimekumbuka tu nyimbo ambayo kwa kweli kuna sehemu napitaka watu wananiambia naomba utuimbie nyimbo ya Mito ya Baraka. Nasema asante sana. Na wachagua watu humo kutoka humo, nasema wewe utakuwa Lianga, wewe utakuwa nani, njooni. Na sasa mahali hapa tunalipiga hilo lisonge.